Mwaka huu tumeingia makubaliano na wadau mbalimbali ili kuungana na serikali kutekeleza mpango wa pili wa awamu ya kuendeleza sekta ya kilimo, yani ASDP2. Kwa hiyo na ajenda ya Wizara ya Kilimo ya 10% ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Sasa tunafanyaje au tunashirikianaje na hao wenzetu kwa maana ya serikali na wadau wengine? Kama taasisi au kama mfuko tutawekeza mwaka huu au msimu huu wa mwaka 2022-2023 takriban bilioni 5 katika kuendeleza sekta ndogo mbili, kwa maana ya zao la alizeti na mazao ya mikunde. Kwenye mikunde tunazungumzia maharage, lakini pia tunazungumzia mbaazi. Mazao haya yana umuhimu wa kipekee katika taifa letu. Wote tunafahamu upungufu wa mafuta ya chakula kwa sasa, lakini Tanzania ina nafasi kubwa sana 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 ya kuchangia upatikanaji wa mafuta ya chakula kwa kupitia zao la alizeti. Katika zao la alizeti kama taasisi, sisi tutawekeza takriban bilioni 2.5 kwa mwaka huu. Na katika zao la mazao ya mikunde tutawekeza pia takriban bilioni 2.2. Katika uwekezaji huo tunategemea kwamba tutaboresha mifumo ya masoko kwa minajili ya wakulima wadogo na tutaweza kuwafikia kwa kupitia wadau hawa. Tutafikia takriban wakulima wasiopungua 100,000 au wakulima wasiopungua 100,000 watanufaika na uboreshaji wa mifumo ya masoko. Uwekezaji wetu utakita katika mikoa 9 kwa mwaka huu, tukianza pia na mikoa ya kusini kwa maana ya mkoa wa Lindi na Mtwara, ambapo tutashirikiana na wadau wetu kuendeleza zao la alizeti katika mikoa ile. Pia tuna wadau ambao pia watashiriki au watashirikiana na wadau wengine katika mkoa wa Ruvuma na Njombe katika mazao ya mikunde, Rukwa, Songwe, mikunde, Singida, Manyara, alizeti. Lakini Manyara pia kuna mazao mawili ambayo tutayashughulikia kwa maana ya maharage na mbaazi. Lakini tuna miradi miwili maalum ambayo tunafanya na serikali. Moja au la kwanza ni miradi ya upatikanaji wa mbegu kwa maana ya utafiti wa mbegu. Tunashirikiana na TARI, hasa TARI Ilonga, kuendeleza au kutafiti mbegu bora za alizeti ambazo zinaweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia zao la pili ambao ni very strategic, ni ya kimkakati, ni mbaazi. Kama taifa kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitegemea kwamba soko kubwa la mbaazi linalolimwa hapa nchini linaenda India, lakini utafiti pia umeonyesha kwamba mbaazi ni nzuri sana na ina virutubisho vingi na inaweza kusaidia katika kupunguza tatizo la udumavu hata wa akili kama tutaweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo tulianza mwaka jana kwa majaribio na mwaka huu tutaendeleza kazi hiyo kuhamasisha Watanzania waanze kutumia mbaazi kama sehemu ya chakula. Katika kazi zetu pia hatutaacha na tutaendelea kuwa na mipango maalum inayowagusa kina mama na vijana. Kwa hiyo katika miradi itakayowagusa kina mama na vijana kwa mwaka huu, japo tunayajumuisha katika utekelezaji wa hizi sekta zingine tunazozungumzia, lakini tumetenga takriban milioni 500 ambayo itaenda katika miradi itakayowagusa vijana na kina mama pekee.
Naitwa Sevia Mbele kutoka Rokodia. Tutashughulika na wale wadau wote waliopo kwenye mnyororo wa thamani kuwezesha hasa wale wakulima wadogo wa alizeti waweze kupata kuongeza uzalishaji, lakini kupata kipato. Lakini zaidi ya hapo, Katika kama mnavyofahamu, mkoa wa Lindi na Mtwara ni mmoja kati ya mikoa ambayo uzalishaji wa alizeti umekuwa mdogo. Tumezoea kusikia zaidi mikoa ya Singida na Dodoma. Kwa hiyo tunaenda kuhamasisha ili kuongeza uzalishaji wa alizeti katika taifa na hivi kuwa na mafuta ya kutosha, na hivyo malalamiko ya bei na vitu kama hivyo viweze kupungua na kila mlaji aweze kupata mafuta au chakula kinachostahili kwa ajili ya afya ya binadamu.
Nyororo ya thamani ya alizeti. Tupo Singida na Manyara, na kwa mradi hii tunafanya market systems approach. So tunataka kuboresha market system au nyororo ya thamani ya alizeti.